Na ninalialika jeshi la malaika likajieleze. Ninanena kwa namna ya rohoni. Baba, ninaomba kuifungua milango iliyofungwa, milango ya kaskazini naifungua, milango ya kusini naifungua, milango ya magharibi naifungua, na milango ya mashariki naifungua. Ninaomba Baba kwa namna ya rohoni, ninaomba Baba watu walio njiani, malaika wawashike mikono, na Baba waweze kuja kulisikia neno lako takatifu. Kila mmoja aliye mbele za uso wako namfunika kwa damu yako, ninambariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naendelea na shule ya Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba sana, ya jana uliyoyapata ya leo ni zaidi. Ninaomba tunaye mwalimu, tunaye mtumishi wa Mungu Eliza, msikilize vizuri ili uvune upate na baraka ziwe kwako. Mtumishi wa Mungu karibu, karibu sana. Mungu akubariki. Karibu uwe na amani.
Haleluya. Haleluya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Amen. Ni heri kuwa katika nyumba ya Bwana. Amina. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, kwa sababu alijua katika nyumba ya Bwana kuna kila ambacho anakihitaji. Amina. Kwa hiyo umekuwa heri leo wewe ambaye Mungu amekupa neema hii ya kufika nyumbani kwa Bwana, hukuangalia mvua, hukuangalia hali yoyote, lakini umemwangalia Mungu aliye hai. Amina. Na jana kwa neema ya Mungu tuliangalia kazi nyingi sana, tukaona faida nyingi sana za Roho Mtakatifu. Basi leo tutaendelea kidogo kumwangalia Roho Mtakatifu. Na zaidi sana leo tutajikita katika maandalizi, haleluya, ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa nini tunahitaji hizi nguvu za Roho Mtakatifu? Kwa nini? Nakumbuka Petro alimuuliza Yesu swali moja, akamwambia, Baba, tumekutumikia, tunakufuata, tutapata nini? Haleluya. Ni swali zuri kwa sababu inabidi ujue kwa nini tumpokee Roho Mtakatifu. Kuna faida gani? Nikitembea tu katika Kristo wangu bila Roho Mtakatifu itakuwaje? Kuna effect yoyote? Lakini Yesu akamwambia utapata hapa mara 100 na katika uzima ujao. Haleluya. Ni kwamba alikuwa anamwambia hunifuati kwa hasara, kwa sababu mimi sio Mungu wa hasara, mimi ni Mungu wa faida. Mimi ndiye Mungu nikuwezeshaye wewe upate utajiri. Mimi ni Mungu wa faida. Amina. Mungu si Mungu wa hasara. Na ndiyo maana akamwambia unapata hapa kwanza, halafu baadaye utapata, anasema na ushare katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna faida katika kumfuata Yesu na Roho Mtakatifu, kuna faida katika kumpokea. Haleluya. Tuangalie kwa nini tujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Tuangalie Mithali 24 na mstari wa 10.
Imeandikwa, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Imeandikwa. Bwana asifiwe. Mtunga Mithali anasema kwamba ukizimia siku ile ya taabu yako, nguvu zako ni ngapi? Ni chache. Ni chache. Kuna watu wengi ambao wamezimia mioyo yao. Kuna watu wengi ambao wamechoka. Kuna watu wengi ambao hawana matumaini tena ya kuendelea na safari. Hao Biblia inasema nguvu zao ni nini? Chache. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu chache, maisha ya wokovu hayawi ya furaha tena, yanakuwa ni mzigo. Huoni raha kwenda kanisani, huoni raha kuomba, huoni raha ya kitu chochote, kwa sababu wewe umechoka katika siku ya taabu. Lakini Biblia inasema kwa sababu nguvu, mtu mmoja aseme nguvu zako ni chache.
Ni chache.
Kama kuna nguvu zilizo chache, basi kuna nguvu zinazoweza kuongezeka ambazo ni nguvu za Roho Mtakatifu, zinaweza kukutia nguvu wewe hata wakati wa vita, hata wakati wa majaribu, hata wakati wa Mateso, bado unaweza kusimama katika jina la Yesu. Unahitaji nguvu. Biblia inasema Bwana Yesu wakati wa mateso yake alikuwa anaomba. Kwa nini mwana wa Mungu aombe? Haleluya. Nilikaa nikajitafakari sana siku moja. Nikasema Yesu alikuwa ni Mungu, lakini hata yeye kabla hajakwenda msalabani ilibidi aombe. Haleluya. Aliomba sana. Aliomba akanguruma kwenye magoti. Biblia inaniambia mpaka jasho likatoka. Maji yote yakaisha mwilini. Yalipokwisha yale maji, ikaanza kutoka damu. Mimi naomba utafakari ni aina gani ya maombi haya. Kwa nini aliomba akiwa Mungu, lakini bado aliomba? Sasa mimi na wewe tunaokataa maombi, tunaokataa kufunga katika majaribu yetu, tutapataje kupona? Haleluya. Hatutaweza kupona kama hatutamtegemea huyu Roho Mtakatifu kupata nguvu za kuvuka. Haleluya. Kuna mateso na majaribu mengine, nahitaji nguvu ya Mungu upite. Na ndio maana tunahitaji nani? Roho atutie nguvu, tuweze kutumia nguvu ile wakati wa mateso, wakati wa majaribu, wakati wa nyakati mbaya, tunahitaji nguvu. Na ndio maana mtu mwingine unaweza kumsikia, mimi bora nife bwana, hali kama nguvu ni chache, mimi bora bwana nirudi kule Misri nikale nini matango. Hawa wana wa Israeli nguvu zao zilikuwa chache. Unapita kwenye majaribu, unataka kurudi Misri, huwezi kuendelea mbele Mungu ambako amekuelekeza kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Unasema bora nikale matango, nikale zile bamia, nikale yale matikiti. Haleluya. Inawezekana na wewe pia unawaza matikiti ya Misri, unawaza maboga ya Misri kwa sababu ya changamoto unazopitia. Haleluya. Unahitaji nguvu katika jina la Yesu, nguvu za kukuwezesha kusimama uvuke katika jaribu unalopita. Unahitaji nguvu kwa sababu lazima uvuke. Na ndio maana hata Yesu alipomwambia Baba, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke Baba. Mungu akamwambia hapana, sio mapenzi yangu hayo Baba, ikiwa ni mapenzi yako. Wewe mapenzi yangu najua ni lazima ukinywe kikombe. Haleluya. Kuna mtu mmoja mahali hapa, ni lazima hicho kikombe ukinywee. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu. Unahitaji kuvuka kwa jina la Yesu. Unahitaji kuvuka mpaka ng'ambo, usiishie njiani. Maana sasa ukiishia njiani, kitu kile ambacho Mungu amekukusudia kwa ajili yako hakitakuwa. Pata picha, Yesu angekataa msalaba. Pata picha kifupi, tungepataje kupona? Haleluya. Akaambiwa kikombe utakinywea wewe, Elia, ruka ruka, kichura, piga push up, lakini mwisho wa siku kikombe kinatakiwa kunywewa. Mimi nakwambia kama kiko kikombe cha kunywea, hebu simama mwambie Mungu, Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu niweze kuvuka katika jina la Yesu. Na utakapovuka ng'ambo ya pili, utayaona mema ambayo Mungu amekukusudia. Usikimbie majaribu. Majaribu ni mtaji kwako. Simama na Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, nguvu zangu ni chache, lakini Baba nakutegemea, lakini Baba ninakuamini, nivushe mpaka ng'ambo. Haleluya. Hey. Mimi mwenyewe nasimama kusema hapa, nimepita, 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 nimepita. Sikujua hata nitatokezea shimo gani, lakini nikasema Mungu, siwezi nikakuacha, siwezi nikakuacha. Pastor John anajua. Nilimwambia Mungu, sikuachi, sikuachi, nitaendelea, nitaendelea. Baba yangu wa kiroho alikuwa ananiombea sana. Usiku wa manane akiamka akikesha, nakumbuka zile siku. Baba nilikuwa namsumbua usiku kwa usiku kwa usiku. Hakuchoka kuniombea. Na naweza nikasimama nikamwambia Mungu asante kwa ajili ya baba. Lakini na yeye asingenitia moyo, angeniacha tu, sijui ingekuwaje. Lakini Mungu akamtumia, akanitia nguvu, akanitia moyo. Leo ninasimama ninamtukuza Mungu. Haleluya. Tusimame katika majaribu, tusimame katika mapito, tusimame katika taabu. Upande wa pili ni mzuri mno. Mimi nakwambia ni mzuri mno. Wacha Mungu akujaribu, wacha Mungu akutengeneze, wacha Mungu akunoe. Ukitoka, hey! Ulimwengu atajua yuko mtu ametoka mahali fulani. Lakini kupita tunapita. Haleluya. Mapito yapo, moto upo, tunaunguzwa lakini hatuteketei. Hey! Tunachomeka chomeka chomeka lakini hatuteketei. Tunazidi kung'aa katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, tusome Wafalme sura ya kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Msomaji wangu nisaidie.
Imeandikwa, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, Ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Amen.
Bwana asifiwe. Naamini umesikiliza vizuri habari za Eliya. Amina. Huyu Eliya ndio yule Eliya ameua manabii 450 wa Baali, tena kwa madeko. Haleluya. Akawakatakata, akawaua, akawamaliza. Sasa angalia mwanamke huyu Yezebel amemtia hofu kidogo. Eliya anaanza kufanya nini? Kurudi nyuma. Haleluya. Anafika mahali anatamani roho yake iondolewe. Anamwambia Mungu, ni bora unichukue nife. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hiki ni kitu cha ajabu sana. Na nilipokuwa nasoma maandiko haya nikawa na tafakari. Mtu ambaye alikuwa na upako kama Eliya akawafyeka manabii 450 wa Baali, leo hii amerudi nyuma, anaomba roho yake afe. Mungu anasema bado safari iliyopo ni ndefu bwana, kula kunywa, pokea upako katika jina la Yesu uweze kwenda, safari bado ni ndefu. Alikuwa anahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya chakula cha Roho Mtakatifu, nguvu ya mafuta na moto wa Roho Mtakatifu vitakusaidia kwenda hatua nyingine, vitakusaidia kupenya kwa jina la Yesu. Alikuwa na nguvu chache, na ndio maana hakuweza kupambana tena. Mwanamke mzee Yezebel anakuja kumtisha. Je, Eliya anaogopa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nikaona pia kwamba katika utumishi tunaomtumikia Mungu kuna wakati nguvu zinapungua, inabidi uende tena kwa Roho Mtakatifu ujae. Haleluya. Na usipojaa sasa ndipo unafika katika hatua za kina Eliya sasa. Mungu, Vyakula mpeni huyu bwana, kwa sababu bado anatakiwa amalize kazi. Haleluya! Hata wewe bado Mungu anataka umalize kazi, anataka umalize kazi kwa jina la Yesu. Acha uvivu wa kulala kwenye mretemo. Tutauoa huo mretemo wako huo. Tutang'oa mretemo. Bwana anataka ufike mpaka ng'ambo. Wewe unang'ang'ania kwenye mretemo wako, unataka kurudi nyuma. Kwa jina la Yesu Bwana hatakubali. Na umeletewa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unaletewa chakula cha upako wa Roho Mtakatifu, ujae tena, usonge mbele, ufike mahali unakotakiwa kufika. Haleluya! Mambo yako yakae sawa. Nilishangaa sana nikasema hivi, huyu Eliya aliyekuwa mbabe leo hii anataka achukuliwe roho yake. Kimetokea nini? Kumbe ni katika habari ya nguvu chache, hawezi tena kuendelea, ameshachoka, upako haupo. Kumbe upako wa Mungu unapokuwa hauko, unakuwa sawa sawa na mtu tu wa kawaida. Hata mbwa anaweza kukung'ata ukafa tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa huna kitu ndani yako. Kumbe kujawa na Roho Mtakatifu, wapenzi, ni kitu cha muhimu sana. Mwambie mwenzako, mwambie kujazwa na Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana. Yale ambayo wengine hawayawezi, wewe utakuta unapita, unapita. Ninashangaa kina Shadrach na Abednego walisimamaje kwenye ule moto uliookwa mara saba. Haleluya! Wanatembea kwenye moto. Haleluya! Na wewe ukijawa Roho Mtakatifu utatembea kwenye moto. Watu watakuangalia, watasema jamani, huyu dada mapito hayo bado anacheka, mapito hayo bado anapendeza, mapito hayo, mapito hayo bado ana furaha, bado anaimba, bado anacheza.
Amen. Amen.
Mafuta. Mwambie mwenzako upako wa Roho Mtakatifu. Utacheza katikati ya moto tu, utacheza katikati ya mawimbi. Wakati wengine wanazama, wao unaogelea. Haleluya! Hey! Mungu akupe kuogelea kwa jina la Yesu. Mungu akupe kupenya katika jina la Yesu. Mungu akupe kuvuka hadi ng'ambo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayo mafuta yanakuja kesho. Haleluya!
Amen.
Andaa moyo wako, maana mafuta yanakuja. Hey, yatakuhiti wewe unapenda upendi. Mungu anataka mafuta yakupate, yakupate.
Amen.
Kama mama uzai, basi kesho mafuta yakupe watoto mapacha.
Amen.
Mafuta yanakuja. Kama una kazi upate kazi.
Amen.
Mafuta yanakuja. Kama ni mgonjwa upate afya.
Amen.
Mafuta yanakuja. Haleluya!
Amen.
Luka 11:21 na kuendelea kidogo nitasema basi.
Amen. Luka 11 mstari wa 21.
Ndiyo.
Imeandikwa,
Imeandikwa.
mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Kajifunga silaha huyo. Visalama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Kuliko yeye.
Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu.
Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anaongelea habari, anasema mtu mwenye nguvu amejifunga silaha zake, anatunza vitu vyake. Hakuna mtu ambaye anaweza akaingia akavunja akaharibu, kwa sababu yule mtu mwenyewe ni bouncer. Amina. Lakini Biblia inasema akitokea mtu mwingine mwenye nguvu kuliko yeye akamvamia mtu yule, anaweza akamnyang'anya alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Akateka mali zake. Na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa kawaida. Mtu ambaye akija kukuvamia, akijikuta umejipanga vizuri, majambazi wanaishiaga kusonya, wanaondoka, wanasema hapa hatupawezi, kwa sababu yule mtu yuko vizuri, sawa, amejiwekea silaha za kutosha, hawezi kumgusa. Lakini kwa yule ambaye ni dhaifu, anaingia anavunja mlango na Fatuma, anaingia anaiba vitu vyake. Kesho asubuhi naamka, jamani, TV imeondoka, Amani kimeondoka kwa sababu ndani ya nyumba yako hukuweka ulinzi madhubuti wa kuweza kuzuia yule mwizi asifanye asiibe. Hasa kuna watu wengi watoto wa Mungu wameibiwa. Haleluya. Na kwa nini wameibiwa? Kwa sababu nguvu zao ni chache. Haleluya. Hawakuweza kupambana na zile roho ambazo zilikuja kufanya mashambulizi. Laiti kama watu hawa wangekuwa na nguvu, wangekuwa ni mabauza katika ulimwengu wa roho, wale maadui wasingaliweza. Haleluya. Ndio maana haya maandiko. Kwa hiyo nguvu zako zinapokuwa ni chache, ni rahisi sana kuonewa. Mimi nakumbuka nilipokuwa primary school, darasa la pili, wale watoto wa darasa la saba walikuwa wanakuja wanatunyang'anya vikombe vya burudani. Nilikuwa kule Iringa, wanaweza wakaja, tuna vikombe vyetu, wanatunyang'anya, wanatupiga makonzi, wanaondoka na vikombe, wanakwenda kunywa wao. Haleluya! Kwa sababu sisi tulikuwa ni wadogo, hatuna nguvu ya kupambana nao. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutunyanyasa. Haleluya! Na ndivyo shetani anavyowanyanyasa watu wengi leo kwa sababu ya kukosa nguvu za kiroho. Shetani sio kitu chochote. Anapokutana na bouncer la kiroho, kwanza anapomwangalia anajifikiria nitamwanzaje? Haleluya! Sio aingie tu afungue mlango aingie afanye atakalo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jana nikasema hata katika habari ya ndoto, kuna ndoto zile unaota unapigwa, maadui zako wanakuwa na nguvu juu yako. Wengine wanaota wanaibiwa, wengine wanaota wanatwangwa makonde, wengine wanaota wanapigwa. Ni kwa sababu gani? Roho yako haina nguvu za kutosha kupambana na yale majamaa. Haleluya! Biblia inasema hivi, kila kinachozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Kwa hiyo ushindi uko guaranteed kwetu, lakini namna gani una ule ushindi unautia nguvu katika mafuta ya rohoni? Huwezi kukaa usomi neno, huombi, hufungi, hujishughulishi na mambo ya Mungu, unataka kushinda, unashindaje? Hata kama ungekuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mtume, ni nabii, ni mchungaji, ni mwinjilisti, lakini bado unahitaji mafuta. Haleluya! Bila mafuta hatuwezi, ndugu zangu, hatuwezi kushinda vita. Vita ni kali mno, inamhitaji Roho. Roho. Amina. Tusome tena Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Ndiyo.
Imeandikwa, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwa nini tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu na upako wake na kumiminiwa nguvu mpya? Ni kwa sababu yuko simba angurumaye. Haleluya! Yeye anatafuta mawindo usiku na mchana, anatafuta mawindo na asikupate kwa jina la Yesu. Anatafuta mtu wa kummeza, lakini Biblia inatuambia kwamba tuwe thabiti katika imani. Sasa imani inatiwa nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu. Imani inayotenda kazi ni imani ile ambayo itabebwa na mafuta ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ya kumshinda Ibilisi. Amina. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa pia ambayo inatufanya tutafute mafuta, kwa sababu yuko angurumaye, yuko azungukaye, yuko akutafutaye. Wewe umekaa hapa, kuna wengine wako kwenye madhabahu zao wanakupangia vita jinsi watakavyokunasa, wanakuchimbia mashimo jinsi utakavyotumbukia. Wewe umekaa umestarehe. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga likizo ya maombi, hakunaga likizo ya kumtafuta Mungu. Kwa mtu wa Mungu hicho kitu hakipo. Anasema unapoona amani amani, kumbe uharibifu huja kwa ghafla. Hakunaga starehe. Unapokuwa umemkubali Yesu, unatembea na Mwokozi, uko katika wokovu wako, shika Silaha zako, beba silaha zote za kiroho, unatembea nazo. Haleluya! Tuko vitani, usirelax. Kuna watu wanapenda kujihurumia. Ndugu, kwenye ufalme hatunaka kujihurumia, tunachuchumalia magotini, neno magotini, neno, kufunga, kuomba. Hayo ndio maisha yetu. Haleluya! Sivyo watakupiga, watakutwanga, watakuacha huna kitu. Mwisho utasema kama wokovu wenyewe ndio huu Bwana, nikalale kwenye mretemu, kwanza kulala kwenye mretemu, basi wacha roho yangu iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo lazima tuwekane sawa kama wana wa Mungu. Kwa hiyo katika hizi imani amesema tuwe thabiti katika imani, tuwe na imani ambayo ni kubwa, kwa sababu kuna imani ambayo ni ndogo, kuna imani ambayo ni haba, kuna imani ambayo ni ya punje ya haradali, na kuna imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna aina mbalimbali za imani, lakini ile imani kubwa na imani yenyewe inarutubishwa na Roho Mtakatifu. Amina. Unapewa imani likubwa la kufanya mambo makubwa, hilo linatoka kwa Roho Mtakatifu. Amina. Ndio maana Yesu alikuwa anakemea wanafunzi wake, nitakaa na nyinyi hata lini? Nitawabeba mpaka lini jamani? Mnaona miujiza ninayofanya, lakini mbona hamna imani? Imani hapa, imani yenu iko wapi? Yaani alikuwa na dili nao katika habari ya imani. Lakini imani iliyo kuu ni ile ambayo itarutubishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Siri ya watu wote ambao ni wakubwa katika mambo ya rohoni ni watii na wanyenyekevu kwa Roho Mtakatifu. Hamna siri kubwa. Na hata leo ukianza baada ya kushushiwa Roho Mtakatifu, anza kumtii, anza kumsikiliza, anza kutaka urafiki na yeye, utamwona anakuja, anafanya mambo, unakaa unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waefeso. Haya yote ni kwa nini? Kwa nini tujazwe Roho? Kwa nini? Kwa nini? Amina. Ndio maana nakupa kwanza sababu hizo kwa nini. Waefeso 5:18, 19 mpaka 20.
Imeandikwa, tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho,
Haleluya. Twende.
mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Amen.
Amina. Nataka kuzungumza neno moja kwamba tunatakiwa tujazwe Roho, tusilewe. Kwa nini? Kwa mvinyo. Kwa nini amehusanisha mvinyo na kulewa na kujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa sababu mtu anayejazwa Roho Mtakatifu anakuwa kama mlevi. Haleluya. Analewa Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema tusilewe kwa mvinyo. Kuna kilevi kingine kinaitwa Roho Mtakatifu ambacho unaweza kulewa kikakuletea mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya. Kuna neno hapa nazungumza, mkisemezana kwa nini? Kwa tenzi za rohoni. Mkisemezana kwa nini? Kwa zaburi. Unajua kusemezana kwa zaburi na kwa tenzi za rohoni ni mahali ambapo unafika umelewa, umemlewa Roho Mtakatifu. Maisha yako yanakuwa unanena zaburi zaburi. Hata kule nyumbani unaanza kuongea, wewe uko na mke wake, wewe uko na mke wako, unaanza, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mke wako anajua, kando ya majani malisho hunilaza na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mnasemezana kwa zaburi, sio matusi, sio kupigana, sio kuzodoana. Haleluya! Yaani maneno yenu ni kizaburi zaburi, kama tenzi zinavyoimba, lango lilo moja wazi, na mke naye analo lango lilo la mbingu. Mbona mnaimba tenzi? Yaani hao ni watu waliolewa, mke na mume wamelewa jamani. Haleluya! Kwa hiyo mazungumzo yenu yanabadilika kutoka katika kunyanyasana yanaingia kusemezana kizaburi zaburi, kitenzi tenzi. Haleluya!
Mungu tusaidie. Watu wanasutana kwa maandiko. Imeandikwa unipende, imeandikwa unitii. Hey, hey. Haleluya!
Amen.
Lakini hatukuambiwa hayo. Yes. Tunabadilika. Akija Roho Mtakatifu anakikamata kinywa. Unapotaka kuongea maneno ya ajabu ajabu, anakuambia hili nalo neno gani? Unainama tena. Asante Roho Mtakatifu. Unaanza maneno ambayo anataka wewe uyanene. Tabia, yani unabadilika kitabia, unabadilika kimwenendo, unabadilika kiutendaji. Haleluya! Unakuwa ni mtu wa ubora ubora. Haleluya! Hata kazi za huduma hizi tunazifanya, lakini sasa tunazifanya kwa sababu inatubidi tu, lakini Mungu anataka ubora. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, hata namna ya kubeba fagio hutabeba kusukuma sukuma tu taka mradi ziende huko chooni. Unasema niko nyumbani mwa Bwana, lazima nifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kile utakachokuwa unakifanya, utamtazama Kristo na Roho Mtakatifu aliyo ndani yako. Utafanya kikawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa mbinguni kuna watu wengine watang'aa kama mataji, watang'aa kama nyota, wewe utang'aa kama jua, wewe si utang'aa kama sufuria, si utang'aa kama sijui. Lakini inategemea unavyoenenda, unavyofanya, unavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipimo ndugu zangu, tutapimwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuyafanye tu hapa duniani, lakini tujue kuna viwango. Mungu ni Mungu wa tibi. Fanya tu. Anasema alaaniwe, Yeremia anasema alaaniwe mtu yule afanyaye kazi za Mungu. Kwa nini? Kwa ulegevu. Wewe fanya kwa ulegevu tu, hiyo laana itakuwa juu yako. Kuna laana za watu hapa, unafanya vitu kwa ulegevu, hiyo laana Mungu aiondoe kwako kwa jina la Yesu. Tunapokwenda kumpokea Roho Mtakatifu ubadilike, usikae na laana ya ulegevu. Anasema amelaaniwa. Niliogopa sana siku hiyo, nikamwambia Mungu, unaanza upya. Kumbe ulegevu katika vitu vya Mungu ni laana. Alaaniwe afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Unashikashika matambara, unafuta tu madhabahu ya Bwana, hujali. Wewe. Yuko Roho Mtakatifu anaangalia kazi zake, anaangalia vitu vyake. Futa viti vizuri, akija mpendwa akae ajisikie. Ondoa vumbi, takataka, ondoa buibui zote kwa jina la Yesu. Thawabu yako iko mbinguni. Haleluya. Haulipwi na Pastor John. Pastor John hana mbingu. Unanielewa? Hana mbingu ya kukupa. Hana. Umekuja kanisani, fanya kazi kwa bidii. Usiwe mlegevu legevu. Ndio. Imba, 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 imba kutoka ndani. Imba rohoni. Watu wa Mungu wabarikiwe. Watu wa Mungu wainuliwe. Uponyaji upite katika nyimbo. Unapopiga kinanda mtumishi wa Mungu, huku watu wanafunguliwa mapepo. Hey, haleluya. Tumeitwa, tumechaguliwa. Lakini Mungu ni Mungu wa TBS. Nataka nikwambie, Mungu ni Mungu wa viwango sana. Na ndio maana mara nyingi ni vizuri hata unapomaliza ibada, mwambie Mungu, ninaomba kama kuna mahali sikutenda kwa viwango nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu ukasema nimefanya kweli leo, lakini kule mbinguni zero. Tunaelezana haya kujengana katika nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu kesho anapokwenda kushuka ndani yetu, tuanze upya. Nasema hivi, sio kwamba nasema kwa mtu, hata mimi upanga unanirudia. Lazima nianze upya katika kutembea na Mungu, katika kuyafanya ya Mungu, katika maombi. Acha maombi ya rejareja, umekaa kitandani ikarabo shanda ikikosa yanda, umekaa wewe. Mheshimu Mungu. Usimheshimu tu Mungu kwa mali zako, lakini kwa maisha yako. Mungu ni wa kuheshimiwa, ndugu yangu. Mheshimu Mungu, mpe heshima yake. Kama kuimba, imba kwa bidii kadiri ya imani Mungu aliyokupa. Kama ni kutenda kazi, tenda kazi kwa kadiri Mungu alivyokupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Usimfanyie Mungu ulegevu. Ulegevu fanya kule, lakini unapoingia kwenye masuala ya Mungu, be serious.
Bwana asifiwe. Ni lazima kanisa tubadilike. Mtieni nguvu mchungaji. Mmepewa maono, mtieni nguvu. Align maono yenu na maono aliyopewa baba, mwende naye. Haleluya. Tembeeni na baba akamilishe maono, kwa sababu mmeamua kuwa hapa. Mungu awape neema ya kualign na maono ya baba, umsaidie kazi ya Mungu, na nyinyi mna thawabu yenu. Haleluya. Hamfanyi bure, hamfanyi bure, mna thawabu yenu. Mambo 13 baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa unajua Biblia inasema Roho Mtakatifu kuja kwa viwango. Amina. Tunasema ujazo huu hapa ni ujazo jamani, si ndio? Ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunataka Roho Mtakatifu full full ajae katika kila eneo la maisha yetu. Amina. Jambo la kwanza baada ya kujazwa, mruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako na umpe nafasi sasa. Mwambie Roho Mtakatifu sasa, jieneze, tawala, mimi ni wa kwako, upate nafasi yote. Cha pili, tambua uwepo wake na umpe heshima. Kwa mfano, mimi nimekuja hapa kwa mfano kutumika kufanya kazi ya Mungu, halafu baba asingenitambulisha akakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nisingejisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo hata kama mkienda kwenye mikutano mingi ya viongozi wasema itifaki imezingatiwa, unaelewa kile kitu. Mbele yetu kuna mkuu wa mkoa fulani fulani fulani, kuna makamu sijui nani fulani fulani fulani, anatambulisha kitu chote cha ile safu yote ya wakuu anaitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje ukitambulishwa? Naomba tu ujisikie umeenda mahali alafu wakuta mama fulani, hebu njoo jamani, huyu ndio mama wa bibi harusi jamani, hebu mpigieni shangwe jamani, huyu ndio mama mzaa chema, huyu ndio. Unajisikiaje mama eti? Unajisikiaje? Vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Roho Mtakatifu anavyotaka. Kitu cha tatu, tenga muda wa kutosha. Tenga muda wa kutosha na kutafakari neno la Mungu. Kolosai 3:16, naomba aliyepata some.
Imeandikwa, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amina. Anasema neno la Kristo, neno la Kristo likae, lisipite, likae kwa wingi, sio kidogo. Kwa hiyo hapa ina maana usiwe mvivu wa kusoma neno, likae kwa wingi. Pointi ya 4, uwe mtulivu na msikilizaji. Roho Mtakatifu anapenda mtu ambaye ni mtulivu na mtu ambaye ni msikilizaji wa kumsikia yeye. Watu wengi hatuna utulivu. Amina. Hatuna utulivu, tuko busy busy, yaani huwezi kutukamata. Tukipumzika tumelala. Haleluya! Kweli kweli, tuko busy kukimbiza pesa, kukimbiza mambo mbalimbali, lakini yule ambaye anatupa nguvu hizi zote hatuna muda naye. Kuna basi moja nilikuwa juzi naendesha gari, nilikuwa mbele yangu daladala, anasemaje? Wameandika daladala, wana tabia ya kuandika maneno maneno huko nyuma. Anasema ukimkimbia Mungu ndotoni atakupata. Haleluya! Kimkimbia Mungu ndotoni ataku. Sasa kuna watu hapa yaani mpaka walale ndio Mungu awapate. Nilitafakari sana lile neno, nikasema kumbe nikimkimbia Mungu atanipata ndotoni. Wewe si mjanja, una nafasi. Sasa Mungu akungoje mpaka ulale ndipo akusemeshe. Na hapo anasema yeye, maana tena umelala wewe huna muda wa kuhojiana naye. Haleluya. Wakati Mtumishi wa Mungu, pata nafasi, tenga muda. Kuna mambo mengine unatenga muda jamani, vikao vya harusi, unajua appointment siku fulani Jumamosi, tunakutana pale Lego, tunakutana bar fulani, tunakutana restaurant fulani, tunakutana Hayati, tunakutana mahali fulani. Mbona unapanga? Hebu anza kupanga na Mungu. Haleluya. Alafu kitu kingine cha tano ni kwamba uwe na utii kwa yale anayokuagiza. Roho Mtakatifu akikuagiza jambo, kama ni la haraka, lifanyie kazi kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati Mungu ananiamsha usiku, ombea fulani. Simwambii baba nangoja kesho. Kesho unaijuaje wewe kesho ya huyo mtu? Mungu anakuambia amka, muombee fulani, na sura anakuonyesha, anakuonyesha na shida yake. Hebu muombee. Haleluya. Kitu kingine, usianze kwenda kushirikisha wapendwa mambo ambayo Roho Mtakatifu hajakuambia. Haleluya. Pointi ya sita, tunza ibada ya rohoni. Tunza ibada. Ibada. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu ni roho wa ibada. Pointi ya saba, usiache kukusanyika. Fellowship, ibada ni vitu vya msingi sana. Anasema tusiache kukusanyika, tusiache kwenda kwenye ibada, tusiache kuwa kwenye fellowship za pamoja. Amina, amina. Mungu anapendezwa na hayo. Na kuna nguvu ambayo Mungu huwa anaachilia katika ibada ambayo ukiwa peke yako haachilii. Amina, amina. Iko nguvu ya kipekee sana katika ibada. Kuna upako wa tofauti katika ibada ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ukiwa peke yako hutapata, lakini unapata zaidi unapokusanyika na wenzako kwenye ibada, kwenye fellowship. Amina. Anasema wakiwepo wawili watatu kwa jina langu, mimi nitakuwa katikati yao. Amina. Kitu kingine cha nane, tunza furaha. Tumeona matunda ya Roho Mtakatifu. Kuna tunda moja kwa Roho Mtakatifu ni kubwa sana. Baada ya tunda la upendo, tunda lingine ni tunda la furaha. Tunza furaha zako. Unapokuwa na furaha, usiruhusu mtu akuondolee furaha. Amina. Furahi. Haleluya. Haijalishi unapitia nini, haijalishi, furaha isiondoke moyoni mwako. Na ndio maana hata adui zako wanapoona umetenda jambo unafurahi, kwako ni nguvu. Nehemia 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu. Furaha ni nini? Ni nguvu. Furaha ni nini? Ni nguvu. Sasa wewe kila siku uso umekunjamana kama umekula malimao, wewe utakuwa uoni upako wa Mungu. Wewe changamka mbele za Bwana. Amina. Furahi mbele za Bwana. Haleluya. Usiwakwaze wenzako kwa sababu ya furaha iliyonyimwa kwako. Sitaka kufurahi Bwana. Amina. Hey. Wewe kama umeudhiwa huko basi huko huko, sitaka kufurahi. Usituharibie furaha zetu kwa jina la Yesu. Hapo hapo. Amina, amina. Haya. Pointi ya 9, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Fanya kazi ya Mungu. Hiyo tumelizungumzia sana. Tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Ulegevu ni laana. Tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Tuache uvivu, tuache kujihurumia, tumtumikie Mungu. Amina, amina. Wewe fanya kazi yako kwa bidii, posho lako Mungu atakulipa yeye. Atakuweka hadharani sasa na watu watajua. Haleluya. Wewe usitake watu wakujue. Anza na Mungu wakukujulisha wewe mbele za watu. Watu hawatakusaidia kitu chochote. Fanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, fanya kazi ya Mungu kwa kujimimina, halafu yeye utaona anavyofanya. Mambo yanapanda tu juu. Maana imu yao inapaa. Jamani, si walianza hawa chache hawa, ilikuwaje hii kitu? Mungu aonaye sirini. Pointi nyingine, chunga ulimi. Jamani ulimi, jamani, jamani, jamani. Hapo kwenye ulimi hapo. Hey. Chunga ulimi wako. Unanena maneno gani? Masengenyo, kuteta watu, kufanya vile, kushusha watu. Unamwangalia mtu juu mpaka chini, unamteremsha. Wewe hey. Hutayaona mafuta ya Roho Mtakatifu. Anasema maneno yenu yawe machache, ndiyo yenu na iwe ndio, na sio yenu iwe Kuja kunenewa vibaya. Chunga ulimi wako. Pointi ya 10, uwe mtu wa kutoa sadaka. Uwe mtu wa kutoa sadaka. Usiwe mnyimivu wa sadaka. Mtolee Mungu. Sadaka ni ibada kamili mbele za Bwana na inamfurahisha Roho Mtakatifu. Jifunze kutoa sadaka. Unakumbuka Bwana Yesu alikuwa anapenda sana anapenda ibada ya sadaka. Hata siku ile alisimama mbele ya kile kikapu cha sadaka, si ndio? Tunakumbuka eh? Hivi unajua Mungu anakujaga kwenye ibada ya sadaka alafu anasimama kwenye mbele ya kikapu. Unajua hilo jambo au hamlijui? Anasimama mbele ya kikapu cha sadaka alipofanya kwa mwanamke aliyetoa senti 2, tunakumbuka kwenye Biblia. Yesu alikuwepo pale na alikaa mbele ya kikapu cha sadaka kiko hapa, akaanza kuangalia watu wanavyofanya, wanavyotoa. Haleluya. Kama ulikuwa ulijui hilo, pokea ufunuo. Kitu kingine, uwe mtu wa shukrani. Uwe mtu wa nini? Wa shukrani. Roho Mtakatifu anapendeza sana mtu anayeshukuru. Shukuru kwa kidogo, shukuru kwa kikubwa, shukuru hata kile ambacho hujapokea. Mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji wangu. Nakushukuru Baba kwa sababu kesho unakwenda kunijaza. Nakushukuru Baba kwa sababu haya ninayoyaona sasa, hawa Misri sitawaona tena. Baba nakushukuru. Haleluya. Usingoje mpaka ufanyiwe. Anza kushukuru mapema. Bwana Yesu alipowaponya wale wakoma, walirudi kushukuru wangapi? Mmoja. Akasema, kwani mimi sikuwaponya wale 10? Sasa kenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anadai wale kenda wako wapi wasiotoa shukurani? Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumshukuru Mungu kila wakati, kila muda. Unapoamka ujue kwamba kuamka si haki yako. Mungu amekupa neema, mshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa mtu wa shukurani. Utamwona Roho Mtakatifu anachangamka, anapenda kushukuriwa. Usingoje kama Tomaso. Anza kushukuru kwa kile ambacho umekiomba hujakipata. Wewe mwambie Mungu asante kwa sababu ninaamini umefanya. Mungu anajisikia kama bouncer fulani. Huyu mtoto ananielewa siku hizi, ananifahamu njia zangu. Okay. Kwa nini siruki? Malaika, peleka muujiza haraka. Huyu mtoto kanijua huyu. Lakini wewe unayengoja, Bwana hajafanya jamani mpaka leo. Jamani, jamani. Yaani Mungu si ukaniacha hivi anioni, mbona anaona wengine jamani? Bwana Yesu nizuru jamani, mbona umenipita? Mungu anakupitaje wewe? Mungu anakupenda. Haleluya. Unatakiwa umshukuru. Amina, amina. Kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa sababu Mungu amekusudia kutenda mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hayo, mimi napenda nimshukuru Mungu, watu wa Mungu. Na nalibariki jina la Bwana, na ninaamini kwamba Mungu ataandaa moyo wako, na unapokwenda nyumbani, Musa aliwaambia wana wa Israeli kabla ya kukutana na Mungu wakafue nguo. Sisi hatuendi kufua nguo, tunakwenda kufua mioyo yetu. Haleluya. Tukaiandae mioyo yetu kwa ajili ya kukutana na Bwana. Tukatubu, tukaombe rehema mbele za Mungu, na tukamwambie Roho Mtakatifu, kesho usitupite Baba. Haleluya. Tujiandae kwa ajili ya kesho, na mimi naamini Mungu hatakupita katika jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nishukuru Baba katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako na rehema zako. Asante kwa maneno yako ya uzima Jehova. Asante kwa kuachilia neema hii juu ya maisha yetu. Baba, tumeendelea kujifunza mbele zako jinsi ya kutunza uwepo wako, e Bwana. Baba, tusaidie kila mmoja wetu tuweze kuishi na tushinde majaribu yote, tupenye katikati yao, tuvuke hadi ng'ambo, na kanisa lako liweze kupata utukufu kwa ajili ya jina lako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Umemsikia mtu wa Mungu amekuelekeza vizuri.
Mimi nilikuwa kumbe ni raha sana ukikaa kule nyuma unapohubiriwa. Kumbe huwa mnapata raha kubwa. Tumpigie Yesu makofi. Amenisaidia mengi sana, maana ningesema mingi ungeanza maneno, lakini amenisaidia. Hebu muongeze makofi tafadhali. Ninaomba nikuage ukajiandae. Mwambie jirani yako kafue mavazi yako. Yesu Kristo anataka kusema na wewe kwa njia ya roho yake. Kesho anasema na wewe kwa njia ya roho yake. Naomba usimame sasa, tutaimba wimbo mmoja, nitakuaga leo. Mungu aliye hai ameuona moyo wako kwa jina la Yesu. Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe. Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Nikae mahali pa shaka kamwe. Wanadamu yanao. Inamisha uso wako. Baba, ninasema asante kwa sababu ya wingi wa rehema zako na neema yako. Hebu tazama watoto wako wamejitoa, wako mbele za uso wako, hawakuangalia mvua, bali walitaka kukutana na uso wako. Ninaomba sasa kwa namna ya rohoni, milango ulimwengu wa mwili naifungua. Utakapoondoka hapa, Bwana akurahisishie usafiri wako. Na ninaomba kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, moyo wako utamwona Bwana kwa sababu umejiandaa kumpokea Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa namna ya rohoni sasa, ninakukabidhi kwenye mikono ya malaika. Uondokapo hapa wakutangulie. Kaoshe nguo zako, kafue nguo zako, ili uwe huru, umwone Roho Mtakatifu anavyonena na wewe, anavyokuongoza. Mimi ninakukabidhi kwenye mikono ya Mungu Yehova. Ninaomba uondokapo hapa malaika wakutangulie, waliondoe jiwe lililowekwa na ibilisi mwovu shetani. Amani tawale kwa jinsi Mungu anapokutoa kwenye nyumba hii, kesho atakurudisha. Natamka baraka, natamka uzima, natamka neema ya Bwana ikufunike kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda na neema ya Bwana, amen. Naomba Mungu akutangulie. Jitahidi kesho uje saa 10 ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Ninaomba neema ya Bwana ikutangulie. Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, Mungu akutangulie.